Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania Dr. Ladislaus Chang'a. Kwa hiyo tunamkaribisha Mheshimiwa Waziri, karibu sana uongee na waandishi wa habari wa Dodoma.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaikum. Ramadhani karimu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa, kwa ajili ya siku hii muhimu, siku ambayo ni ya hali ya hewa duniani. Nianze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Awali ya yote, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kutufikisha sote katika siku hii ya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani kwa mwaka huu 2023. Ndugu wanahabari na wananchi kwa ujumla, leo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaungana na Jumuiya ya Hali ya Hewa Duniani kuadhimisha siku ya Hali ya Hewa Duniani WMD kwa mwaka 2023. Jumuiya ya Hali ya Hewa Duniani inatumia siku hii kuadhimisha siku ambayo mkataba wa kuanzishwa kwa shirika la hali ya hewa duniani kwa maana WMO ulisainiwa mnamo tarehe 23 Machi 1950, ikiwa ni miaka 73 tangu kuanzishwa kwa WMO kwa maana ya hali ya hewa duniani. Pamoja na kuadhimisha siku ya hali ya hewa duniani, tunaadhimisha miaka 150 ya shirika la kwanza la kimataifa la hali ya hewa International Meteorological Organization IMO, ambalo ni mtangulizi wa WMO lililoanzishwa mwaka 1873. Kauli mbiu ya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani kwa mwaka huu 2023 ni mustakabali wa hali ya hewa, tabia ya nchi na maji kwa vizazi vyote, yaani the future of weather, climate and water across generations. Maadhimisho haya yanaangazia pia mustakabali wa huduma hizi kwa vizazi vyote, upimaji na ubadilishanaji wa taarifa ama data na utaalamu kwa lengo la kukuza ushiriki wa wanasayansi, watoa maamuzi na vijana katika uzalishaji na matumizi ya taarifa za hali ya hewa na rasilimali za maji. Ndugu wanahabari, Tanzania ni miongoni mwa nchi 193 wanachama wa WMO na inaungana na jumuiya ya kimataifa kuadhimisha miaka 73 ya WMO na maadhimisho ya miaka 150 ya shirika la kwanza la kimataifa la hali ya hewa. Ndugu wanahabari, kama tunavyofahamu, uchumi wa Tanzania unategemea sana sekta zinazotegemeana na zinazoathiriwa na hali ya hewa na upatikanaji wa rasilimali maji ambazo ni muhimu katika kupanga na kufanya maamuzi. Miongoni mwa sekta hizo kwa uchache ni kilimo, mifugo, uvuvi, nishati na maji. Pia mfumo na mzunguko wa maji, hydrological cycle, huchangia kutengeneza mvua ambayo tunategemea katika upatikanaji wa rasilimali maji. Kwa kuzingatia hilo, utoaji wa huduma bora za hali ya hewa na maji umekuwa kipaumbele kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika awamu zote. Huduma hizi zina umuhimu mkubwa na kuongeza tija katika maendeleo ya sekta zote za kijamii na kiuchumi. Utoaji wa huduma za hali ya hewa nchini Tanzania ulianza kabla ya uhuru, ambapo upimaji wa hali ya hewa ulianza mwishoni mwa miaka ya 1800. Mfano, kituo cha kwanza cha hali ya hewa kilianzishwa mwaka 1892 katika mji wa Bagamoyo. Kuanzishwa mwaka 1929, huduma za hali ya hewa zilitolewa na iliyokuwa taasisi ya hali ya hewa chini ya serikali ya kikoloni ya Uingereza katika nchi za Afrika Mashariki, The British East Africa Meteorological Services. Makao makuu ya taasisi hiyo yalikuwa Tabora. Ndugu wanahabari, athari za mabadiliko ya hali ya hewa zimeendelea kutatiza sana uzalishaji na maendeleo katika sekta za kijamii na kiuchumi, hali inayosababisha sekta hizi kutokuwa na maendeleo endelevu na ya uhakika. Katika kukabiliana na changamoto hizo, kunahitajika jitihada na hatua za makusudi na uendelevu, ikiwa ni pamoja na kujenga taasisi madhubuti kwa ajili ya kuboresha na kutoa huduma za hali ya hewa nchini. Katika sehemu ya kushughulikia changamoto hizo, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ilitunga sheria Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania namba 2 ya mwaka 2019 ambayo ilihusisha utoaji wa huduma za hali ya hewa nchini Tanzania kupitia Mamlaka ya Hali ya Hewa kwa maana ya TMA, pamoja na jukumu la utoaji wa huduma za hali ya hewa. Mamlaka iliongezewa jukumu la kudhibiti na kuratibu shughuli za hali ya hewa nchini, lengo likiwa kuongeza uwezo wa kitaasisi ili kusaidia uboreshaji wa huduma za hali ya hewa, ikiwa ni pamoja na huduma hizi kwa sekta ya maji na hatimaye kusaidia mahitaji ya jamii pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Hii ni pamoja na kuongeza kiasi cha data za hali ya hewa tunazobadilishana na nchi nyingine kupitia mifumo maalum ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani, yani WMO. Ndugu wanahabari, katika kuhakikisha tunakuwa na taarifa za uhakika za hali ya hewa, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imefanya uwekezaji mkubwa katika huduma za hali ya hewa nchini. Miongoni mwa maeneo ya uwekezaji mkubwa ni ununuzi wa miundombinu ya kisasa ya uchunguzi wa hali ya hewa ikiwa ni pamoja na rada za hali ya hewa, uboreshaji wa miundombinu ya hali ya hewa kwa ajili ya usimamizi wa data za hali ya hewa, uchakataji na uhakiki wa data, utabiri wa hali ya hewa na usambazaji wa taarifa hizi kwa wadau ikiwa ni pamoja na vijana kupitia mitandao ya kijamii. Eneo jingine ni kujenga uwezo wa rasilimali watu kwa uanzishwaji wa shahada ya kwanza ya hali ya hewa na shahada ya uzamili ya sayansi ya mabadiliko ya tabia nchi ya maendeleo endelevu katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na upanuzi wa Chuo cha Taifa cha Hali ya Hewa kilichopo mkoani Kigoma. Uwekezaji huu umechangia kwa kiasi kikubwa katika kuongeza usahihi na ubora wa huduma za hali ya hewa zinazotolewa na TMA kwa jamii. Waandishi wa habari, ninyi ni mashahidi na mashuhuda. Kila mara mamlaka yetu ya hali ya hewa nchini inapotabiri hali ya hewa kwamba kutakuwa na 1, 2, 3, na hakika ni kutokana na uboreshaji huu mkubwa katika nyanja hii kwa ununuzi wa vifaa hivi vya kisasa vya rada, na tuna rada 7. Katika rada 7 hizo tuna katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu. Kuna rada iko mkoa wa Mtwara, kuna rada nyingine iko Dar es Salaam na rada zingine mbili ambazo tayari zimeshafika na zimetengenezwa nchini Marekani, nazo tunategemea kuzisimika hivi karibuni ama kuzifunga, ikiwepo katika mkoa wa Mbeya na maeneo mengine ya Kigoma. Kwa hiyo kutokana na teknolojia hiyo, na rada zingine tena mbili zipo kiwandani kutengenezwa, kwa hiyo zitakuwa jumla 7. Kutokana na maendeleo hayo ya teknolojia, ndio maana taarifa zetu zinakuwa sahihi na zinatusaidia sana kama Watanzania katika sekta zote ambazo nimezitamka hapo. Ndugu wanahabari, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itaendelea kushughulikia mapungufu na mahitaji yanayohusu utoaji wa huduma za hali ya hewa nchini kwa nia ya kuboresha huduma za tahadhari zinazoendana na kasi na kukabiliana na maendeleo ya kimataifa ya sayansi na teknolojia. Pia kuunga mkono mpango wa Umoja wa Mataifa wa kuhakikisha kuwa tahadhari za hali ya hewa zinawafikia watu wote duniani kote. Mpango huu unalenga kuhakikisha kwamba kila mtu alindwe kwa kupata taarifa za tahadhari ndani ya miaka 5 kuanzia mwaka 2022. Ndugu wanahabari, katika kuadhimisha miaka 73 ya Shirika la Hali ya Hewa Duniani WMO na miaka 150 ya Shirika la Kimataifa la Hali ya Hewa Duniani IMO, natoa wito kwa wadau wote kutumia vyema taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, yani TMA, kwa ajili ya kupanga shughuli za kijamii na kiuchumi na kufanya maamuzi pamoja na kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi. Ndugu wanahabari, nawatakia maadhimisho mema Siku ya Hali ya Hewa Duniani 2023 na maadhimisho ya miaka 150 ya Shirika la Kimataifa la Hali ya Hewa, yani IMO. Aidha, nimalize kwa kunukuu kauli ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ikisema wote kuwa kazi iendelee. Kwa haya machache nawashukuruni kwa kunisikiliza.